Leo tukiandamana na kiongozi wa mradi wa Digital Tanzania tumetembelea Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA kwa ajili ya kujadiliana nao kwenye masuala ya kuanza kutekeleza mitaala ya DTI, mitaala ya chuo tunachokijenga hapa Zanzibar kwenye upande wa masomo ya AI. Kama mnavyofahamu, Chuo cha Taifa cha Teknolojia ya Kidijitali DTI ambacho kitajengwa Nala Dodoma, tu katika hatua za awali za ujenzi, lakini tuliona kuna umuhimu wa kuanza kufundisha mitaala hiyo kabla wakati tunasubiri chuo kujengwa. Kwa hiyo kupitia mradi wa Digital Tanzania tulitafuta vyuo vinne vya awali ambavyo vitajaribu kurun program au curriculum za tunazotegemea ziendeshwe kwenye chuo cha DTI wakati chuo kinajengwa. Kwa hiyo tumekuja SUZA kujiridhisha kwamba wenzetu wamejiandaa vipi. Tumekuja kujiridhisha maabara ziko tayari kwa kiwango gani, kwa sababu mchakato wa kuwaletea vifaa vya kuweza kufundishia curriculum au kozi za AI unaendelea kukamilika na karibuni vitapatikana. Kwa hiyo tutaka tujiridhishe kwamba kuna lab ya kuweza kuweka vifaa hivyo na kutaka kujiridhisha na utayari wa chuo cha SUZA katika kuvipokea vifaa hivyo na kufanya maandalizi ya kuanza kufundisha curriculum za chuo cha Taasisi ya Taifa ya Teknolojia ya Kidijitali.
Kupitia mradi Digital Tanzania, kwa upande wa mradi huu ambao nausimamia kama mratibu, tuna facilitate activity tatu katika kuanzishwa kwa chuo hiki. Cha kwanza kutengeneza mtaala ambao kwa utaenda kutumika kwenye hivi vyuo ambao kwa tunaenda ku roll out hii DTI, ikiwepo SUZA, ikiwepo Mbeya University, ikiwepo University of Dar es Salaam, pia na ikiwepo na UDOM. Kwa hiyo hivi vyuo vyote vina mitaala tofauti. Mtaala ni mmoja lakini vinafundisha course tofauti tofauti. Kwa mfano kwa SUZA hapo watafundisha artificial intelligence kwa maana akili mnemba AI. Kwa upande wa UDOM watafundisha cyber securities. Kwa upande wa Mbeya kuna big data na machine learning. Na kwa upande wa University of Dar es Salaam kupitia Core ICT wao watafundisha Internet of Things IoT. Kwa hiyo hizi kozi zote zitaenda kuanza kwa pamoja katika vyuo vyote vinne hivi. Lakini pia kupitia Digital Tanzania tunaenda kusambaza vifaa katika hivi vyuo ambavyo vitafundisha kozi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaenda kupeleka vifaa vya AI, vifaa vya big data, vifaa vya machine learning na utaratibu wote wa manunuzi umeshakamilika. Tunasubiria vifaa hivyo viweze kusambazwa kwenye vyuo ili haya mafunzo yaweze kuendelea. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wote, weza umetoka darasa la saba, umemaliza form 4, umemaliza chuo, unaenda kwenye hivi vyuo kupata hizo knowledge base ambazo zitakusaidia, sababu ni hands on, ni practical, ndio maana tunanunua vifaa makubwa haya yaweze kusaidia hawa walimu wetu waweze kuwafundisha hicho.
Kwa kweli tumepokea ugeni huu kutoka DTI kwa namna ya kushirikiana katika kuofa hizi program za AI. Kwa hiyo kama SUZA tuko tayari, yani kuna resources za kutosha in terms of manpower, lakini infrastructure pia. Jambo hili ni jambo jema kabisa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushirikiana na wenzetu hawa kuhakikisha kwamba program hii inaleta tija ile ambayo imekusudiwa na ili iweze kuleta faida endelevu.